Leo tarehe 10 ya mwezi wa 12 ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mwanadada mrembo kabisa, mwimbaji wa Bongo Flava, mwana mitindo, paswa kichwa, lakini zaidi ni best friend wake Rick Ross. Ehe, namzungumzia Hamisa Mobetto, ex wa Diamond Platnumz. Of course kupitia Instagram page yake ameexpose mambo hayo, kwa hiyo ametimiza miaka kadhaa, ameongeza mwaka mmoja pale katika idadi ya miaka yake ambayo alikuwa nayo mwaka jana. Right now ameongeza mwaka mmoja. Ni furaha iliyoje, ni jambo jema sana, ni jambo zuri, ni jambo muhimu sana, hasa pale ambapo Mwenyezi Mungu anapokujalia kuongeza ama kuona ama kushuhudia namna ambavyo unazidi kukua. Bana. Hehe, jamani jamani. Sasa Rick Ross ambaye ni rafiki wa karibu sana na Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto anakuambia mwanafamilia mwenzake ni familia yake, naye ameshindwa kukaa kimya juu ya siku hii. Picha ilianza tangu siku ile usiku ule wa jana pale Hamisa Mobetto alivyoanza kuposti zile photoshoot zake. Hakika ni kwa ajili ya maandalizi ya birthday. Kuna picha fulani hivi amazing aliziposti pale, amevalia nguo nyeusi lakini chini kuna mishumaa fulani hivi, na akaweka pale tagi kwamba photographer ni Bernard. Na ukija kwa upande mwingine, siku ya leo pia ameweza kuexpose picha yake ama ameweza kuposti picha yake mpya ambayo I say, amependeza kweli kweli, na design ya nguo ambayo ameivaa ni so unique, japokuwa si wa kwanza yeye kuvaa. Nimeona tayari watu wameshaanza kumkosoa na kumwambia kwamba umeiga. Kuna baadhi ya watu kutoka huko, wadada wengine wameshawahi kuvaa hiko kitu. Kwa Hamisa Mobetto ni kama yeye mwenyewe ameongeza vitu fulani vyama amevipunguza, kwa sababu katika picha ambazo nimeziona za hao wengine ambao walishawahi kuvaa kitu ama aina ya kitu ambacho amekivaa siku ya birthday yake Hamisa Mobetto, kuna mabadiliko kidogo. Hamisa Mobetto picha amezipunguza, alafu sio ndogo ndogo, yani ni kubwa kubwa, lakini hao wengine picha zimezibwa kuanzia maeneo ya kifuani mpaka chini, vimekuwa ni kama vinguo nguo fulani hivi ambavyo vinafunika baadhi ya maeneo yasionekane, lakini ni picha zake yeye mwenyewe amezifanyia creativity hiyo hapo ambayo ni nzuri kweli kweli. Hamisa Mobetto anazidi kuwaua watu kwa habari ya mitindo. Yani nani ambaye anaweza kaiba hii tena? Anyway, katika hizo posti ambazo ameziachia zote, Rick Ross amekuwa aki-comment ama akiweka comment yake, huku wengine kuendelea kusema kwamba hakika Rick Ross ni mtu ambaye hataki kabisa, yani hakai mbali na Hamisa. Akiposti tu posti utafikiri ameweka notification. Unajua wale ambao wanaweka notification kwamba chochote atakachokiposti mtu fulani basi mimi nijue. Ehe, yani hata kama siko online ama siko huko Instagram, lakini nijue notification nijie pale bana mtu fulani ameposta. Ndio maana sekunde tu fulani akiposti Hamisa Mobetto, Rick Ross anakuwa wa kwanza kabisa kucomment, jambo ambalo wengi sana wanazidi kufikiria mengi. Of course ameweka neno kwenye siku hii ya birthday yake Hamisa Mobetto ambaye ni rafiki yake, kwa hiyo tusubiri zawadi. Tumejaribu kupitia kwenye Insta story yake Rick Ross, sijaona kitu, nikajua labda hata mposti mrembo, lakini hajaposti kitu. Ngoja nikuanzie na hili aliyoposti ya kwanza kabisa huku aliposti hiyo picha. Hii sio siku ya birthday, sasa ni maandalizi ya kuelekea siku ya birthday. Aliandika, "A Sagittarius women with a spirit of a warrior is equal to a deadly combination." Aha. Ameandika hivyo kwa kijisifia na kwamba spirit warrior, yani ule mpambanaji na kadhalika. Aha, kwamba is equal to a deadly combination, combination moja matata sana. Rick Ross alikuja hapa akaweka comment yenye msisitizo, jamani, masaa yale yale, yani muda ule ule, kwa sababu hapa nimeangalia ni muda ule ule ambao aliposti Hamisa Mobetto, ndo muda hakujapishana sekunde. Unajua kuna wengine amekuja kuposti mtu afu anakuja kucomment baada ya dakika 60 ama baada ya masaa mawili ama baada ya nini, lakini yeye muda ule ule alikuja kuweka comment yake. Na maana nikasema huyu jamani itakuwa ameweka notification ili post yote ya Hamisa Mobetto akipostiwa basi awe wa kwanza kufanya nini, kuiona na kujua kwamba Hamisa Mobetto kuna kitu ambacho amekifanya. Aliandika extremely deadly. Yani amekazia kwamba ni kweli kabisa hapo kwenye combination basi iko extremely kabisa, akaweka na vile viemoji vya nyota. Hamisa Mobetto akareply kamwambia Rick Ross, you know, ehe, akaweka na viemoji fulani vya kucheka. Kwa hawa ni watu ambao Wanajuana wenyewe, wanakomentiana kwa vimoji lakini wanajuana. Ukija kwa upande mwingine huu kwenye posti ambayo Hamisa Mobetto ameiachia siku ya leo mpya kabisa hii picha ya Hamisa Mobetto aliposti tu hiyo picha akiwa anakula zake keki katika vazi lake hilo la picha, yani huku juu sehemu ya boobs ameficha tu na picha zake mwenyewe, na huku chini kuanzia maeneo ya tumbo mpaka kwenye mapaja huku ameficha pia kwa ku create kitu fulani, yani kama kasketi na katopu kalikozungukwa na picha zake. Aliweka tu keki ya birthday akaandika +1 kwa maana ya kwamba ameongeza mwaka mmoja. Na Rick Ross akajibu ehe. Hapa Rick Ross pia alijibu, aliweka kimoji cha ua la rose na hivi vimoji vingine ni kama vya matone tone ya maji hivi. Ama matone tone ya maji na kiua fulani cha rose ndicho ambacho Rick Ross aliweza kucomment kwenye hii birthday. Sasa kwenye hii post ya birthday ambayo Hamisa Mobetto alidondosha. Jamani, watu wakasema huyu baba mbona halali na tunaoishia masaa au upo chanika wewe msimu. Yaani anauliza kwamba huyu baba halali ama kila muda yeye yupo tu. Haya, kuanzia hapo sasa watu wengi sana wakaendelea kumuisha Hamisa Mobetto kama mama yake. Kuna kitu aliandika hapa akasema, Omona wane happy birthday mama yake na mama, Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kupenda sana mwanangu. Kuna comment ya Chris Outfit hapa na mastaa wengine wengi. Nikamwona hapa Kola de Bello naye aliandika birthday Misa. Na wengine wengi wameandika. Kuna Amini Wema Sepetu naye kupitia Insta story yake amemwisha Hamisa Mobetto akamwambia her birthday baby, live long to blow 100 candles. Kwa hiyo ndo hivyo Wema Sepetu nikamwona na Gigy Money naye ameweka bonge la caption kaandika Kiingereza ambacho kimeenda shule huku akimsifia Hamisa Mobetto na kufeel proud kuwa na mtu kama yeye. Yani kwa mtu kama yeye ambaye anampenda kama dada yake wa damu kabisa na kumjali. Kwa hii yote alikuwa anafurahia namna ambavyo uwepo wa Hamisa Mobetto kwenye maisha yake ulivyobadilisha maisha yake kuwa na msapoti na issue nyingine kama hizo. Hamisa Mobetto naye alikuja hapa aka comment, aka reply kwa Gigy akasema, au I love you Mama Maira, just know when you need me I'm just one phone call away. Kondo hivyo, huyu ni Hamisa Mobetto leo ametimiza miaka kadhaa katika siku yake hii ya kuzaliwa. Aha, ikiwa ni mtu ambaye ametunyoosha sana sana ndani ya mwaka huu, especially hii miezi ya mwishoni mwishoni. Hamisa Mobetto bana, da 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 da. Alisababisha watu hata hela za mboga wanunue mabando ili mradi tu waweze kuwa karibu na yeye, waweze kupata update zake mara kwa mara kutokana na ule ukaribu ambao amekuwa nao na Rick Ross, japokuwa amekanusha ama amekana kwamba hayuko kwenye mahusiano naye, na ikiwa yuko kwenye, atakuwa naye kwenye mahusiano basi hakuna kitu ambacho kitajificha, tutajua tu. Sasa ndio hivyo, Rick Ross bado anaendelea kuwa karibu naye katika harakati za kumuishi hapo. Kwa ngoja tusubiri kama kuna mazawadi yatatumwa kutoka kule kuja huku, maana Hamisa anamuita Rick Ross ni daddy. Hiyo daddy sasa. Aha, ni ipo kwenye mabano daddy kama baba kabisa, unamrespect as baba yako kabisa, ama ni daddy. Unajua hata mpenzi wako pia sometimes unaanza kumuita daddy, eh? Yes, sasa hiyo isituogopeshe sana. Anyway, huyu ni Hamisa Mobetto katika siku yake hii ya leo. Una kipi cha kumwambia? Drop comment yako hapo na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.